Ebana, Harmonize ameweza kufanya tukio ambalo limeweza kuwashangaza watu mpaka sasa hivi. Ni baada ya yeye hapo kuweza kuamua kuchora tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa swali linakuja kwako, alichokifanya Harmonize ni sahihi? Na je, Harmonize ni kweli kwamba ashikiki sasa hivi? Yaani akitaka kutulia tu anaanzisha lingine, kwa sababu tumeona kwamba amemaliza hashtag attitude ambayo ameiacha sasa hivi inatembea yenyewe, akaja tena sasa hivi ameibuka na tattoo ya Dr. John Pombe Magufuli hayati, rest in peace Dr. John Pombe Magufuli. Lakini ameweza kuamua sasa kuchora tattoo hiyo katika mguu wake. Nijibie tu hili swali langu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa nitakuwa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni entertainer wako Ania, na Harmonize ameweza kufanya hilo akiwa nchini Nigeria, mji mkuu kabisa pale Lagos, akaamua kuweza kuichora hiyo tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na watu wanasema huu ni moto mwingine, this is so hot, yani tunaweza tukasema hivyo kwa sababu alichokifanya Harmonize hatukukitegemea kabisa. Ameamua kuchora tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Atakuwa ni msanii wa kwanza ambaye ameweka rekodi ya kipekee kwa kuweza kumchora rais katika mwili wake, na rais mwenyewe sasa alikuwa ni kipenzi cha watu. Na mimi nataka nikusogezee mwonekano wa hiyo tattoo ya Harmonize, ambapo yeye kiukweli ameamua kumchora sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini baada ya kuchora hiyo sura kwa chini kidogo unaweza ukaona kwamba kuna image nyingine ama picha ya mwanamke pamoja na mwanaume, ambapo upande mmoja kati ya upande wa kulia na wa kushoto kuna picha ya mwanamke, na upande mwingine kati ya wa kulia huo huo na wa kushoto kuna basi picha ya mwanaume, ambapo hiyo iko kwa chini kabisa. Sasa hapa tukianza kutafsiri picha, kwa sababu wanasema hivi picha huwa inazungumza maneno 1000, na kiukweli tunaamini inazungumza hata zaidi ya 1000, ndio maana akaweza kuchora picha yenye sura ya mwonekano wa Dr. Hayati John Pombe Magufuli. Lakini baada ya hapo akaweza kuandika maneno akasema, mimi nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Tunajua hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni kipenzi cha Watanzania maskini, watu wenye hali duni, alafu wale matajiri basi akawaacha waendelee kupambana wenyewe, lakini kwa maskini akawatetea kwa namna moja ama nyingine, lakini pia wajasiriamali kwa wanawake na wanaume ya kubagua jinsia. Hii sasa ndio maana halisi ya Harmonize kuamua pia chini ya ile tattoo kuweza kuchora picha ya mwanaume pamoja na ya mwanamke. Ukiangalia kwa makini kabisa katika hiyo sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa chini utakuta hizo picha mbili, image ya mwanamke pamoja na mwanaume, alafu akaandika maneno hayo hapo. Baada ya hapo akaposti katika Insta story yake akaandika tena rest in peace Kamanda, yani akawa anamkumbuka. Tukiwa tuna siku 43 kuanzia tumpoteze hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa 40 yake ilikuwa juzi tu tarehe 27. Akaandika hayo hapo, alafu akaweza kuwatuma njiwa wapeleke salamu kwa kuweka hivyo vimoji vya njiwa wawili anaohitaji wapeleke salamu kwa aliko hayati Dr. John Pombe Magufuli, aweze tu kufikishwa salamu ya kwamba ameamua kumchora na kumwenzi, aweze kukaa naye kwenye mwili wake siku zote za maisha yake. Harmonize amechora tattoo ya chuma. Sisi tunasema hivi haya ni mapenzi tu ama ni zaidi ya mapenzi na mahaba, ila Makonde ameamua akimaliza kiki ya kwanza anakuja na ya pili. Tunasema hivi lazima tumzungumzie kwa sababu ameamua kufanya hivyo na ameibua hisia za mashabiki wengi. Watu wameshangazwa kwa sababu amekuwa ni msanii wa kwanza kuweza kufanya kitu hicho cha kitofauti ambacho hakijafanywa na msanii yoyote kwa mwaka wote ule, kuweza kutokea kuweza kumchora rais wa nchi yake, sio tu Tanzania lakini katika nchi zingine tunaona watu wa kawaida wanachora, lakini kwa wasanii hatujawahi kuexperience kuona msanii ameweza kuchora tattoo ya rais, tukianzia hapa kibongobongo na tukiendelea kufanya uchunguzi zaidi katika nchi zingine basi za bara la Afrika. Lakini kwa kibongobongo Harmonize ameamua kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ana best friend ambaye leo, kesho na kesho kutwa atamheshimu, atamuenzi, atamuita kamanda kama hivyo ambavyo anamuita, na ameweza kufanya kitu kitofauti. Sasa hivi ndiye kiki, ndiye story Instagram, na hizi posts zinazidi kusambaa.
Zaidi ukiingia kwenye page yetu ya Instagram unaandika tu maneno mawili Bongo Touch, unaweza kufuatilia story zote update, na kama hizi utakutana na clip ya video ikionyesha jinsi gani ambavyo Harmonize aliamua kabisa kwenda kuchora tattoo ya Dr. John Pombe Magufuli hayati mguuni kwake. Kiukweli tunaweza sasa hapa tukaanza kumchambua Harmonize, na maana ameenda Nigeria kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kukamilisha albamu yake ya The High School Music Album, lakini pia sababu ya pili tunaweza tukasema ameenda kuchora tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kuendelea kumwenzi. Ndicho kitu cha kipekee alichoamua kukifanya baada ya 40 ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Yeye amemuombea, lakini pia ameamua kufanya hicho ambacho ameamua kufanya kwa kuendelea kumkumbuka na kumwenzi zaidi, akaamua kumweka katika mwili wake ili asiweze kufutika daima. Kiukweli sisi tunaweza tukasema haya ni zaidi ya mapenzi, kwa sababu hata mtoto kipenzi kabisa wa hayati Dr. John Pombe Magufuli tunaamini hajafanya hivi. Hata walioguswa kwa namna moja ama nyingine katika maisha yao kupitia alichokifanya rais hayati Dr. John Pombe Magufuli hawajaweza kufanya kitu kama hicho, lakini Harmonize yeye peke yake ameamua kufanya hiki ambacho ameweza kukifanya kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kuchora tattoo hiyo, tattoo inayozungumza zaidi ya maneno 1000. Naweza nikakueleza hivyo kwa sababu amechora sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa chini akaweza kuchora pia hizo sura zingine za huyo mwanamke pamoja na mwanaume, yani picha zao. Ukiangalia kwa makini kabisa utagundua kitu gani ambacho nazungumza na ni kitu gani ambacho mimi ninakueleza kwa wakati huu hapa. Kwa kuweza kuitazama kwa makini hiyo picha utaelewa alichoweza kukifanya Harmonize. Tunasema moto ni ule ule. Neno moja tu kwa Harmonize litakuwa linatosha, unaweza kumpongeza, lakini pia ukamshauri zaidi, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nimekusogezea hiyo story, nimekujuza ni kwa jinsi gani ambavyo Harmonize anazidi kuwa moto kwa kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa headline, ukiachilia mbali jinsi gani ambavyo hashtag attitude inafanya vizuri. Jana tuliona kabisa kwamba ilikuwa iko kwenye zile top 10 songs ambazo zinafanya vizuri, na rekodi hii iliweza kutolewa na the AMP kutoka Afrika nzima, yani nchi zote za Afrika hashtag attitude ilikuwa inaongoza namba 1 kwa kusikilizwa zaidi katika hii wiki ambayo tunaimalizia mwezi wa 4, lakini pia ikaonekana kabisa kwamba hata kwa wiki zitakazokuja usoni basi inaweza pia ikafanya vizuri endapo tu itatokea ngoma yoyote ile haiwezi kuachiwa yenye ukubwa wa hashtag attitude. Ni ngoma inayozidi kufanya vizuri kwa sababu ndani yake yuko H Baba, yuko Awilo Longomba. Ndio moja pia kati ya sababu watu wengi wanaosema ya kwamba Awilo Longomba ni kisababishi kikuu cha kufanya ngoma hashtag attitude iweze kufanya vizuri zaidi na zaidi sasa hivi, na inazidi kukimbiza. Bila shaka tunaweza tukategemea mengi zaidi ndani ya wiki mbili katika ngoma hii, ama pia kuvunja rekodi ya ngoma zingine ambazo zimewahi kutrend na kukaa kwenye industry kwa muda mfupi na zikavunja rekodi kubwa sana hapa duniani. Mimi nimekusogezea hiyo story kuhusiana na Harmonize kuweza kuchora tattoo ya mapenzi ya dhati kabisa kuashiria kwamba bado atamwenzi. Rest in peace Kamanda hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kutoka kwenye Insta story ya Harmonize inajieleza hivyo, lakini pia akaweza kuambatanisha pamoja na hiyo picha ya mguu wake ikiwa sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini na hizo image mbili za mwanamke pamoja na mwanaume kwa chini kabisa baada ya sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hayo ni maamuzi magumu, lakini maamuzi yenye mapenzi ya dhati, maamuzi ambayo ameamua peke yake kutoka kwenye nafsi yake. Mimi ni Tetina wako Niana, we call it a day. Bye bye.